Uamuzi wa serikali ya Uganda kuiita barabara kwa majina ya watalii wawili waliouawa mapema mwezi huu umesababisha hasira kali nchini humo. Raia wa Uingereza David Barlow na mkewe raia wa Afrika Kusini Imaretia Gia walipigwa risasi na kuuawa wakati wakiwa kwenye honeymoon yao. Polisi walisema washambuliaji pia waliichoma gari yao moto kwenye shambulio la Oktoba 17 mwaka huu. Baadhi ya Waganda wameikosoa serikali kwa kuwaenzi wanandoa hao na kumwacha Eric Aliai, mwongozaji wa watalii wa Uganda aliyeuawa pamoja nao. Mamlaka zimesema wanandoa hao kutoka Berkshire, Uingereza walikwenda kuwaangalia gorila na sokwe wengine kwenye hifadhi ya taifa ya Queen Elizabeth pindi waliposhambuliwa na vikosi vya Allied Democratic Forces ADF. ADF ni kundi la wanamgambo lililopo magharibi mwa Uganda, lakini ambalo linafanya kazi zaidi mashariki, nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza na tovuti ya The Nile Post, waziri wa ICT na mwongozo wa kitaifa Chris Baryomunsi amesema baraza la mawaziri limeamua kuiita moja ya barabara za Uganda jina la watalii hao. Hata hivyo, hakulitaja jina la barabara hiyo. Kwa upande wa Aliai aliyekuwa akiongoza watalii hao, waziri amesema serikali itaisaidia familia yake. Familia yake ilikiambia kituo cha runinga cha UBC kuwa ameacha mjane na mtoto mwenye mwaka mmoja. Baadhi ya Waganda wamesema serikali inapaswa kuliita barabara jina la Aliai. Pia serikali imekosolewa kwa kupanga kumbukumbu ya wageni hao na kushindwa kuchukua hatua ya kuwaenzi Waganda wengi waliouawa kwenye mashambulio ya nyuma ya ADF. Mwezi Juni, wapiganaji wa ADF waliivamia shule ya Uganda na kuua wanafunzi 41. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.